Karibu.
Nasoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu Mungu mkuu.
Amen.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Amen. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Yesu.
Toa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe ni ushindi wangu.
Wewe ni ushindi wangu.
Wewe ni kibali changu.
Wewe ni kibali changu.
Wewe ni mema yangu.
Wewe ni mema yangu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa nafasi hii ya pekee.
Kwa nafasi hii Ya pekee.
Nami niko tayari.
Nami niko tayari.
Kuona mkono wako.
Kuona mkono wako.
Kuziona nguvu zako.
Kuziona nguvu zako.
Na uweza wako.
Na uweza wako.
Utawale maishani mwangu.
Utawale maishani mwangu.
Niko tayari.
Niko tayari.
Unitendee mema.
Unitendee mema.
Na unipiganie.
Na unipiganie.
Na nguvu zote.
Na nguvu zote.
Ziwe juu yangu.
Ziwe juu yangu.
Kunitendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kunitendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu mkuu.
Mungu mkuu.
Amen.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, nakutukuza na kuinua. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri na ya pekee tena ambayo Yesu umeiandaa kwa upendo wako wa thamani. Saa na muda huu, hakika Bwana Yesu uzidi kutenda na mkono wako uwe juu yao kuwatendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Andika madhabahu nguvu ya kibali. Madhabahu nguvu ya kibali. Madhabahu nguvu ya kibali. Ni rahisi sana mtu akisema ya kwamba kibali changu kinatoka kwa Mungu. Siwahi kusikia hilo neno.
Ndiyo.
Kibali changu kinatoka wapi?
Kwa Mungu.
Ni kweli kinatoka kwa Mungu. Lakini Mungu anao utaratibu. Mungu anajua wapi kibali chake kinapopatikana. Kibali cha Mungu, yani Yesu, hakipatikani popote. Lazima kuna mahali ambapo napata kibali.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Maisha ya Ukristo sio maisha ya kuishi kiholela. Ni maisha yaliyo na utaratibu na mpango kamili wa Yesu maishani mwako hapa duniani. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza kila siku ni kanuni za Mungu.
Amen.
Kanuni za Bwana Yesu.
Amen.
Kwenye maisha yako.
Amen.
Ukishafahamu zile kanuni, itaanza kukusaidia wewe kuelewa. Yaani utakuwa unaishi maisha kama ya remote, kwamba hapa na mimi ya TBC, hapa ITV, hapa Star TV, hapa Channel 10. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Madhabahu ndio sehemu pekee mwanadamu amewekewa ili apate kibali.
Amina.
Wewe fikiria, tafakari. Yesu alizaliwa katika roho. Hivi kwanza mtu aliyezaliwa katika roho alikuwa na haja ya kuomba? Mtu aliyezaliwa katika roho, yani hakuhitaji mbegu za mwanaume ili azaliwe, yani alizaliwa, yani ni mwili wenyewe wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Yani Mariam alishika mimba bila kujua mwanaume.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa pamoja na yote hayo tunamwona Yesu alikuwa mtu wa maombi. Sio maombi tu, alifunga. Leo kuna manabii wanawadanganya watu kwamba wewe ukishapokea neno la kinabii wewe nenda tu kale nyumbani kale kuku. Si kweli. Neno la unabii halikutoi wewe kwenye kufunga na kuomba.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Haliwezi kukutoa wewe kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Yesu alizaliwa katika roho.
Amina.
Lakini alipozaliwa tu, alipokuwa na akili timamu, akapanda mlimani kufunga siku 40, kufunga na kuomba.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwanza ngoja niwasaidie kitu ambacho kitawasaidia. Ndio maana sisi katika msingi mojawapo wa imani ni msingi wa kufunga na kuomba. Huo ni msingi wetu wa kikanisa, lakini ni msingi wa Yesu mwenyewe.
Amina.
Kufunga na nini?
Na kuomba.
Na kuomba. Na kalenda zetu ziko tayari, ziko hapa na zitakusaidia wewe kujua ile misingi, maana nimeiorodhesha pale. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa kufunga na kuomba kwanza, ukiwa mtu mwenye tabia ya kufunga na kuomba, magonjwa yenyewe yataanza kuondoka kwako.
Amina.
Sababu inayowafanya watu wengi kuwa watu wa magonjwa ni kuto kufunga na nini? Na kuomba.
Na kuomba.
Ni kula, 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 ni kula. Januari, Disemba na Disemba tunamalizia na masherehe makubwa makubwa. Hakuna kufunga wala kuomba. Sema amen.
Amina.
Ndio maana sisi tulianza kwanza na maombi ya kufunga, alafu ndo tukasherekea. Amen.
Amina.
Lakini niseme jambo moja, kufunga na kuomba ndio ufunguo pekee unaoweza kufungua jambo lolote lilofungwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana kama kuna kitu ambacho namuomba Yesu, na sio siri, hichi kitu nataka hili kanisa liwe na hivyo vitu.
Amina.
Kanisa hili liwe la maombi ya kufunga na kuomba, liwe na tabia ya watu kufunga na kuomba, lakini wawe watu wenye tabia ya kujifunza kumtumikia Yesu kwa mali zao.
Amen. Amen. Amina.
Hizo ni silaha kubwa sana ambazo wewe zitakusaidia. Yaani muda wote unakuwa kama mtu mwenye TBS. Yaani tayari una uhakika wa maisha yako ya kiroho.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Yaani hata kama nimekutabiria kweli, hata kama umepata unabii wa kweli juu ya maisha yako, haikutoi kwenye kufunga na kuomba.
Amina.
Yaani hiyo haikutoi. Kufunga na kuomba ndo connection, ndo uhusiano wako. Kwanza kufunga na kuomba ndio chakula cha kiroho.
Amina.
Mwambie mwenzako, roho yako haili maharage wala wali,
Roho yako haili maharage wala wali wala chipsi wala mayai.
wala chipsi, wala mayai. Hivyo vinakula mwili wako. Ndio maana kuna msemo wanasema mwili wa mwanadamu haujengwi kwa matofali. Unapotaka kujenga mwili huwezi kujenga kwa nini? Kwa matofali. Lazima ujenge kwa kula.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini roho yako unalisha nini? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunakuwa makini kweli. Ukiamka lazima, yani ni sheria kabisa, ukiamka lazima chai iwepo. Mchana lazima lunch. Jioni ukitoka hapa lazima chakula cha usiku. Yaani hiyo uhitaji kwenda shule wala haijalishi una hela, ratiba iko kwamba kuna cha asubuhi, kuna cha mchana, kuna cha usiku.
Pale pale.
Sema amen kubwa.
Amina.
Na watu wako makini kweli kweli. Halo? Halo? Mwambie mwenzako, wewe kwa siku umekula, umeilisha roho yako mara ngapi? Mwambie umekula nini tangu asubuhi cha kiroho? Atasema furu. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sasa madhabahu ndio ina nguvu ya kukupa kibali. Ndio maana Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ngoja leo niwape tafsiri muelewe. Kwa nini ukitoka nyumbani umekuja madhabahuni? Hata mimi kuhani nikifika, kwa nini nipige magoti madhabahu?
Upatanisho wangu mimi na wewe ni madhabahu.
Amina.
Ushirika wangu kati yangu mimi kuhani na wewe, ushirika wetu ni madhabahu.
Amina.
Yaani pasipo madhabahu mimi na wewe hatuna ushirika. Pasipo madhabahu hakuna Mungu. Pasipo madhabahu hakuna ukombozi.
Amina.
Ndio maana watu wengi wanajua majengo ya kanisa, hawajui madhabahu. Tukiweka madirisha yanatusaidia kupata hewa. Tukiweka mabati juu yanatusaidia tusigongwe na jua, tusinyeshewe na mvua.
Amina.
Tukiweka matofali tunaimarisha jengo letu.
Ndio.
Ila kinachoabudiwa ni kile kilicho mbele, madhabahu.
Amina.
Kinachotumikiwa ni kile.
Amina.
Ili ni jengo tu, tunaita jengo la kuabudia.
Amina.
Ndio maana kanisa kama kanisa ni watu, sio viti, sio kitu kingine chochote. Kiti kinakusaidia wewe kuabudu katika utulivu. Kanisa ni watu. Na wewe ambaye Yesu amekuweka kwenye madhabahu, anataka wewe uwe mtu ambaye uko tayari kujipatanisha na madhabahu.
Amina.
Ndio maana sababu kubwa ambayo nimekufundisha, ukifika madhabahuni njoo kwanza jipatanishe na madhabahu.
Amina.
Yaani unapokuja kuomba madhabahuni, maana yake unajipatanisha kwanza na nini?
Na madhabahu.
Na madhabahu. Na unapojipatanisha na madhabahu, maana yake tayari unaruhusu uhusiano wako wewe na Yesu kuhudumiwa.
Amen.
Yaani maana yake unamwambia Yesu, nguvu za leo zinapotembea na mimi uniguse toka madhabahuni pako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kilitokea wakati Yesu anasulubiwa na alipoanza kukata roho. Yaani hamna Kiswahili kingine cha kibinadamu. Tunasema Yesu alikata roho, lakini Yesu hakukata roho. Yesu alihama katika mwili, akaingia katika ulimwengu wa roho, alafu akarudi katika mwili.
Amina.
Ndio Biblia inasema alienda kule kuzimu kumnyang'anya funguo za mauti na kuzimu nani? Shetani. Maana yake alienda katika roho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo ilibidi aache mwili.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kama vile mchawi, mchawi naye ana nguvu ya kuacha mwili. Yaani anaacha mwili anaenda kuloga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unafikiri umelala na mtu kumbe umelala na chui. Unafikiri umelala na mtu kumbe umelala na mamba. Unafikiri umelala na mtu kumbe umelala na chatu. Alafu yeye anasafiri, anaenda mambo yake, anaenda kuyafanya. Halo? Halo?
Amina.
Kwa Yesu naye aliacha mwili. Alivyoacha mwili tukasema amekufa, kumbe alikuwa hajafa, alikuwa katika roho.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu inapokuhudumia wewe, maana yake unapata kibali.
Amina.
Kibali kinatoka kwenye madhabahu. Kibali kinatoka kwenye madhabahu.
Amina.
Ndio maana hata ukiwa na sadaka yako unatoa madhabahuni.
Amen.
Huji nyumbani kwangu, huji hotelini kwangu kutoa sadaka.
Amina.
Unakuja madhabahuni.
Ndio.
Na unapotoa sadaka yako madhabahuni, maana yake wewe unapokea kibali. Kwa sababu kibali kinatoka kwenye madhabahu.
Amina. Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema madhabahu yangu nguvu ya kibali.
Madhabahu yangu nguvu ya kibali.
Rudia tena.
Madhabahu yangu nguvu ya kibali.
Malizia mara ya mwisho.
Madhabahu yangu nguvu ya kibali.
Chape Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angalia, twende kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Tuangalie kitu pale ambacho kitakusaidia kuhusiana na madhabahu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ukijua siri ni rahisi kushinda. Usipojua siri inakuwa ngumu kushinda. Samani ni Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Tutaanza mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 pale nisomee.
Nasoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Suleimani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana Yesu iliyokuwako hemani pakukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tunamwona Suleimani alipandia hiyo madhabahu. Maana yake alienda kupata kibali.
Amina.
Kwanza kuna kitu hapa nataka ukielewe ambacho watu wengi huwa wanashindwa kukielewa.
Amen.
Watu wengi hawajui maana ya msaada na sadaka. Watu wengi hawajui maana ya msaada na nini?
Na sadaka.
Kwa mfano, serikali huwa haitoi sadaka, inatoa msaada.
Amina.
Hivi umeelewa?
Ndio.
Ndio maana inapotoa msaada haijali wewe uko dini ipi. Umeelewa?
Amen.
Haijali wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mchina, ni mnani, ni Muhindi, ni kabila gani, hiyo wenyewe ni msaada. Ukizungumzia sadaka inaenda na imani.
Amina.
Jesus Christ. Ukisema mimi nimeamua kutoa sadaka, maana yake unazungumzia imani.
Amina.
Yaani ukizungumzia sadaka unazungumzia nini?
Imani.
Lakini msaada hauhitaji uwe na imani. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kwa mfano, watu wengi kwa sababu ya uchoyo wa maisha yao. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Wanafikiri kwamba wakitoa sadaka labda atamnenepesha mtumishi sana. Kwa hiyo anasema mimi fungu langu la 10 naenda kusaidia huko barabarani. Hongera sana, hujatoa sadaka, umetoa msaada. Tena mwenyewe umesema naenda kusaidia. Kusaidia manake ni msaada.
Ndio.
Lakini Mungu tunayemtumikia yeye hatumpi msaada.
Amin.
Yeye tunataka kibali toka kwake.
Amen.
Hatumpi msaada.
Amina.
Yesu hapewi msaada na mwanadamu.
Ndio.
Asu, kama unanielewa ninachosema hapa.
Amen.
Yaani hata kama utatuletea mabati bando 4, hujatupa msaada, umetoa sadaka.
Ndio. Amina. Amen.
Na kama umetoa sadaka, ile ni kibali kwako.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ndiyo inayopokea sadaka.
Sadaka.
Amen.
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 Amina.
Mimi katika huduma yangu huwa napenda sana, yani watu waione madhabahu kabla ya kuniona mimi.
Amina.
Yani mimi niwe part 2, part 1 iwe madhabahu.
Ndio.
Kwa sababu madhabahu ndio inayotuunganisha.
Amina. Amen.
Ndio maana tunafanana wote kwenye madhabahu.
Amen.
Nakuja napiga magoti na wewe unakuja unapiga magoti.
Amina.
Kwa sababu madhabahu ndio upatanisho kati yangu mimi na wewe.
Amen.
Sema amen. Nataka utambue mwaka huu Ya kwamba unapoitazama madhabahu jua ya kwamba ndiyo mahali pa kupata kibali kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mama moja, mimi sikuwepo, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Alisikia uchungu anashindwa kujifungua, akamwambia, akachukua gari akasema niwaisheni, wakafikia anawaishwa hospitali, kumbe alikuwa anawahi madhabahuni. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Alipoingia tu akapitiliza madhabahuni, akakaa hapa kwenye madhabahu, akanyoosha miguu, akasema, Yesu, naomba njia yangu ya kujifungua nikajifungue salama. Alafu akamshukuru Yesu, akaweka sadaka yake. Amenyanyuka, ametoka tu kwenye mlango wa jengo la kanisa, uchungu ukachochea. Amefika hospitali akajifungua vizuri.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Madhabahu ndio upatanisho.
Amina.
Wakristo hawajafundishwa madhabahu.
Ndio.
Wamefundishwa aina ya madhehebu. Ndio maana wanasema hili dhehebu sio la kwangu, hili la kwangu. Dhehebu bila madhabahu ni bure.
Ndio.
Dhehebu lolote bila madhabahu ni bure. Hata kama una dhehebu zuri, huna madhabahu yenye moto, ni bure. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana madhabahu sio mochwari. Madhabahu ni mahali pa watu kupokea nguvu za Yesu. Ni mahali pa watu kufunguliwa.
Amen. Amen.
Ni mahali pa watu kubarikiwa.
Amina.
Ni mahali pa watu kuponywa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hata mimi kuhani nikiwa madhabahuni na nikiwa nje ya madhabahu ni vitu vitofauti.
Ndio.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Nimeona mara nyingi sana Yesu akinitumia sana nikiwa kwenye madhabahu. Kwa sababu madhabahu ina nguvu zaidi. Madhabahu ndio inayopokea. Nyumba yote ikijengwa vizuri, alafu ile nyumba ikawa watu hawakai kwenye ile nyumba, ile nyumba inaanza kuchakaa.
Ndio.
Hivi umeelewa?
Amina.
Lakini ile nyumba ikianza kukaliwa na watu, ile nyumba inapumua, inakuwa na pumzi, kwa sababu watu wanaishi pale, wanavyopumua pumzi za watu, uhai unakaa kwenye ile nyumba.
Amen.
Ndio wengine wanasema, umejenga nyumba, weka, hata kama hutaki mpangaji, weka mtu hapo akae kwenye nyumba yako, nyumba isiharibike. Unajua kusikia hilo neno?
Ndio. Ndio.
Nyumba isifanye nini?
Isiharibike.
Bora uweke watu humo ndani, nyumba isifanye nini?
Isiharibike.
Isiharibike. Maana yake nyumba inahitaji pumzi. Ile pumzi ile ndio inafanya ile nyumba inakuwa na uhai.
Amina. Amen.
Ndio maana nyumba inatakiwa kuombewa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na unaposema ile ni nyumba yangu, maana yake na roho yako.
Amina.
Hivi unanielewa sawa sawa?
Amina.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unaelewa sawa sawa?
Amina.
Sasa sisi wote hapa tunapoomba, mimi ninapoongoza maombi na kuombea wote, wakati tunaomba hapa, ile pumzi yetu, ile yale maneno yetu tunayotamka kwa Yesu yanabaki kwenye madhabahu.
Amina.
Yanabaki kwenye madhabahu.
Amina.
Ndio maana nguvu ya madhabahu ni kubwa kuliko kawaida. Nakwambia nguvu ya madhabahu ni kubwa kuliko kawaida.
Amen.
Kwa sababu inabeba maombi yako na ya yule na ya yule na ya yule. Jumlisha ya kuhani yanabaki hapa. Jumlisha ya mwinjilisti yanakaa hapa.
Amina.
Jumlisha ya makuhani yanakaa hapa.
Amen.
Jumlisha ya kiongozi sio wa praise and worship, maombi aliyofungua ibada yanabaki hapa.
Amina.
Kwa yale ile nguvu ya maombi inakuwa ni kubwa kwenye madhabahu. Kwa muda wote unapofika kwenye madhabahu, jua ya kwamba madhabahu ndio sehemu pekee ya wewe kupata nini?
Amina.
Kibali. Nilitaka nimwambie jambo kwamba Yesu baada ya kuonekana kama amekufa kibinadamu, Biblia inasema alipokufa pazia la hekalu lilipasuka vipande vingapi? Viwili.
Viwili.
Kikapasuka huku, kikapasuka huku. Zamani kulikuwa hairuhusiwi mtu kuingia patakatifu. Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na patakatifu, papatakatifu ambapo ni madhabahu. Yaani patakatifu, Pa patakatifu ni madhabahu. Alafu palikuwa na patakatifu wanapokaa watu.
Amina.
Alafu kule nje kulikuwa na hema ya kukutania. Maanake kule ni watu wote sasa.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo watu walikuwa hawaruhusiwi kwenda madhabahuni.
Ndio.
Ila baada ya Yesu kufa na kufufuka, lile pazia lilipasuka vipande viwili. Maana yake watu waliokuwa wamekaa patakatifu wakapewa fursa ya kuingia patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu.
Sasa ngoja nikufundishe kitu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikuwa hana upatanisho na madhabahu.
Amina.
Yesu ndo akamwekea mtu upatanisho na nini?
Na madhabahu.
Na madhabahu. Na alichofanya Yesu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Zamani ilikuwa kama hata ni utoaji, watu wanawekewa chombo kule mwisho kabisa, wanatoa huko, hawatakiwi kusogea kwenye madhabahu. Lakini leo hii mtu kila mmoja anao uhuru wa kuja kujiunganisha na madhabahu.
Amina.
Kwa hiyo leo hii Yesu akaunganisha kuhani kwenye madhabahu pamoja na watu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Vile unavyoitazama madhabahu ndivyo kiwango chako cha kupokea kitakavyoongezeka.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu ametupa vitu viwili. La kwanza, Yesu amekupa madhabahu.
Amina.
La pili, Yesu amekupa kuhani.
Amen.
Na hizi zote ni silaha zako za ushindi.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hata kama sio siku ya ibada, unaweza ukaamua ukaja na maombi yako ukaomba, alafu kaja ukamimina moyo wako kwenye madhabahu, na Yesu akakutendea, na Yesu akakufanikisha.
Hakika. Amina. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Tunamwona Suleiman. Suleimani si swala tu la sadaka, lakini alijiunganisha kwenye madhabahu.
Amina.
Ngoja nikupe siri nyingine. Kipi ni kikubwa? Kipi ni kikubwa? Sadaka, madhabahu. Madhabahu au sadaka? Kipi ni kikubwa?
Madhabahu.
Eh?
Madhabahu.
Umeniweza kwa sababu unajua nafundisha madhabahu. Umefanya kama kuigilizia tu mtihani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ni kweli madhabahu ina nguvu zaidi.
Amina.
Kuna watu huwa wanasema hivi, mimi Mungu atanielekeza pa kutoa. Kabla Mungu hajakuelekeza pa kutoa, muombe Mungu akupe madhabahu.
Ndio. Amen.
Kwa sababu madhabahu inatangulia kabla ya sadaka yako.
Amina.
Madhabahu ndio inayotangulia kabla ya.
Sadaka.
Angalia, Yesu akawaambia watu, vipofu ninyi, ipi iliyo kubwa, sadaka au madhabahu?
Ndio.
Umeelewa?
Amina.
Tafuta madhabahu. Unapopata madhabahu ndipo mahali sahihi pako.
Amina.
Yesu, ngoja nikwambie kitu. Kuna kauli watu wanasemaga Yesu hakuwa na dhehebu, wala Yesu hakuwa na kanisa, wala Yesu. Nakupa hongera, lakini nakujibu, Yesu alikuwa na madhabahu. Unaona tofauti? Yesu hakuwa na dhehebu, hakuwa na kanisa fulani, lakini Yesu alikuwa na madhabahu.
Amina.
Unataka nikuonyeshe kwamba Yesu alikuwa na madhabahu? Yohana Mtakatifu, twende. Yohana Mtakatifu sura ile, utajua vitu ambavyo hukuwahi kuvifahamu. Yohana Mtakatifu sura ya 18. Anza kusoma ule mstari wa sura ya kwanza, samahani. Yohana Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza na wa pili. Utaona pale, utagundua kwamba Yesu alikuwa na madhabahu. Hapo ndo utajua Yesu alikuwa na nini? Yesu alikuwa, watu wanafikiri Yesu alikuwa anapanda tu mlimani anaomba.
Yesu alikuwa hapandi tu mlimani kuomba, alikuwa na mahali maalum pa kuomba.
Amina.
Yesu alikuwa na mahali maalum pa kufanya nini? Pa kuomba.
Pakuomba.
Siku moja niliwahi kuwafundisha habari ya maombi ya mlima. Niliwafundisha nikawaambia, unapoenda kwenye maombi ya mlima, lazima pale unapofika kwenye mlima kwanza una jukumu pa kupatakasa pale. Ndipo uanze kuomba. Watu hawajui. Unajua watu wengi hawajui kama madhabahu ni mlima.
Ndiyo Baba.
Hawaelewi. Wanafikiri mlima mpaka uwe kama Mount Mlima Kilimanjaro ndio wajue ni mlima. Madhabahu ni mlima.
Amina.
Ndio maana pameinuka huku kuliko huko. Hapa ni mlimani.
Amen.
Huu ni mlima wa Bwana Yesu.
Amen.
Huu ni mlima wa maombi.
Amina.
Usisubiri mpaka uwe mlima mrefu kama mlima Everest.